Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana kwenye Dodosa. Mimi jina langu naitwa Evans Job na hii ni Dodosa Time, na nipo hapa kukudodosea story pendwa ambazo zimetrend kunako page za watu mbalimbali huko Instagram page, lakini tukiangalia story za injili ambazo zimefanya vizuri ndani ya siku hii ya leo na wiki hii nzima ambayo tunaendelea nayo. Story ya kwanza ni kutokea kwake Pastor Safari, moja kati ya watumishi wa Mungu lakini wanaotumika katika jukwaa la uimbaji hapa nchini Tanzania kwenye nyimbo za injili. Anatarajia kuachia albamu yake mpya ifahamikayo kwa jina la Ni Salama, na Pastor Safari ameyaongea maneno haya kwamba anatarajia kuachia albamu hiyo na kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inakuwa salama na kusambaza amani kwenye kila nyumba, kila kona ya mtaa wa nchi hii ya Tanzania, na kuhakikisha kwamba Ni Salama inakuwa ni moja kati ya albamu ambazo zitakuwa pendwa na zitafanya kitu miongoni mwa familia, nchi na taifa kiujumla. Stori ya pili ni kutokea kwake mwanakaka ambaye anafanya vizuri sana kwenye uimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania, afahamikaye kama Emmanuel Mbasha. Kupitia page yake ya Instagram ameajibu maneno mengi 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 mno. Ameajibu maneno hayo ambayo yalikuwa akizungumziwa na upande wa pili wa page nyingine za watu mbalimbali kuhusiana na tour ambazo anaendelea nazo akiwa yeye na binti yake akionekana huko Zanzibar, lakini sehemu tofauti tofauti, watu wakiwa wamejaji kuhusiana na hizo tour au wameweka uharakini kuhusiana na movement za Mbasha akiwa na binti yake. Mbasha ameamua kuwajibu kilokole zaidi watu hao ambao walikuwa wakimdisi kupitia picha zake hizo ambazo walikuwa na post akiwa yeye na binti yake. Mbasha ameongea maneno mengi sana na kuwaziba mdomo na kuwakalisha kimya wote ambao walikuwa wakisema na kunena vibaya juu yake yeye na binti yake kuhusiana na tour ambazo anaendelea kuzifanya. Mbasha ameamua kutumia hekima ya kilokole na kufunguka mazito na kuwaelewesha watu kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho yeye anafanya na familia yake, yeye na binti yake. Na stori ya tatu ni kutokea kwa mwanakaka ambaye akifahamika kama Walter Chilambo. Ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Walter Chilambo akionekana na Jessica Mshama huko nchini Kenya. Ukaribu wao unaonyesha kuna kitu ambacho kinakuja na sisi tunakuwa tunakitazamia katika ukaribu wao. Kunaonekana kwamba kuna kitu fulani kizuri ambacho kinakuja kutokea kwao hao wawili, Jessica Mshama na Walter Chilambo, yani kolabo. Na tukiwa tunasubiria kutokea kwao, pia Walter Chilambo amefanya mengi huko nchini Kenya na anaendelea kufanya mengi wakiwa katika movement za kukamilisha kile ambacho tunakisubiri. Tunaenda kwenye story nyingine kutokea kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye gospel hapa nchini Tanzania na akitazamwa kama kioo. Anafahamika kama Angel Benard. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alijaribu kuposti posti za akaunti ambazo zinasadikiwa kwamba ni za kwake na kuweka ilani kwamba posti hizo za akaunti ambazo ameziposti kwamba sio akaunti zake na kuiweka wazi akaunti ambayo official anaitumia yeye kama Angel Benard. Angela Bernard amesema kwamba yapo mengi ambayo yanazuka huko mitandaoni, maneno ambayo sio mazuri, picha ambazo sio nzuri, lakini zikitumiwa kwa jina la akaunti yake. Ameweka ilani kwa wote ambao mnamfuatilia kama kipenzi cha mziki wa injili hapa nchini Tanzania kwamba peji yake ni moja tu ambayo anaitumia kwa ajili ya kufikishia taarifa zote za kihuduma ambazo anazifanya. Na amesema ni ombi kwa wote ambao wanafanya vitendo hivyo vya kutumia account, kutumia jina kutengeneza account ambazo sio nzuri na sio sahihi, basi waache mara moja. Hizo ni story ambazo nimekufikishia leo kutokea katika Dodosa la Masanja TV, na lengo langu tu ni kukuhabarisha wewe kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye page za Instagram, kwenye mastaa wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania. Endelea kutazama Masanja TV, usiache. Kaa karibu kwa ajili ya kupata taarifa zote nzuri ambazo tunakukusanyia. Bye.
Masanja Television, we do gospel.